Na mimi na wewe popote ulipo tunapata nafasi ya kuja kukaa hapa na kukutana katika Mcheza Kwao kwa pamoja kuweza kuzungumza mambo kadha wa kadha, mambo mazuri, mambo yenye kutujenga, mambo yenye kutuelimisha, lakini pia wakati mwingine mambo yenye kutuburudisha vile vile. Najua kwamba kila Muislamu popote duniani anafahamu kwamba kwa wakati huu tupo katika kipindi gani, nini ambacho tunafanya. Kwa usiyefahamu, tupo katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, na mimi kwamba ni kipindi ambacho kuna namna ya kuishi umwezi, kuna namna ya kuishi na jamii ambayo unayoishi. Sasa nini unatakiwa ufanye, vitu gani ambavyo vikubwa unatakiwa uviishi? Na mimi ndio maana leo nikasema basi acha kipindi hiki kiwe maalum kabisa kwako wewe ndugu yangu, kuja kukupa elimu, kuja kukupa darasa la namna gani uweze kujua mawili matatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naitwa Ero Fabian na leo imekuwa ni temu nzuri kabisa, nimekutana naye Sheikh Shariff Said John ambaye Sharifu mwenye historia kubwa sana, ni miongoni mwa watu ambao wenye kipawa kikubwa sana katika kile ambacho anachokifanya. Karibu ungana na sisi uje tuanze. Sharif, karibu sana bwana.
Asante sana bwana.
Mimi waga naaminigi kupata muda wa kuzungumza na watu kama nyinyi na kuwa ni neema kubwa sana, ni baraka kubwa sana vile vile.
Alhamdulillah.
Lakini kwa sababu napenda afya yangu na kupenda na wewe pia, ni vyema hata tukajisanitize kidogo ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko salama katika kile ambacho tunachokifanya.
Naam.
Lakini hata ambao unatuangalia wakati hapa kupitia Mcheza Kwao, hakikisha kwamba unazingatia usalama pia, unafahamu kwamba tupo katika kipindi cha janga la corona.
Naam.
Usalama wako ni kitu cha msingi sana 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 sana. Shehe, tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio.
Mimi naamini leo kuna darasa kubwa sana, unasema unataka uje uzungumze na ambao wanatazama kwa wakati hapa, lakini mimi nataka tuanze kwako kwanza.
Ndio. Naam.
Sheikh Sharif ni miongoni mwa jina ambalo limekuwa maarufu sana kwa makubwa lililofanya, limeandika historia nyingi sana. Mi kwanza nilitaka tuanzie hapo kwenye usharifu wako, tuizungumzie hapo, ichimbe kidogo.
Ndio. Mm.
Hebu tupe historia yake pale ambapo ilipoanza mpaka sasa hivi.
Mm.
Sababu kipindi chetu tunasikia bwana, una mtoto mdogo lakini ana maajabu makubwa kweli. Hebu tuanzie hapo.
Mm. Sharif Said John alizaliwa mwishoni mwa miaka ya 80, mwishoni mwa miaka ya 80.
Ya 80.
Alizaliwa katika familia ya Kikristo, haikuwa ya Kiislamu, lakini tangu anazaliwa mpaka kufikia umri wa miaka 3, Sharif Said John akaanza kuonyesha dalili zinazoashiria Uislamu. Akaanza kusoma aya za Qur'ani mbalimbali, akaanza kusoma hadithi za Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallama, na kulikana jina ambalo wazazi wake walimpa na kumbatiza nalo ambalo lilikuwa ni jina la Joseph, na yeye mwenyewe akajiita Sharif Said John na kusema katika umri huo wa miaka 3 kwamba jamani, mimi kuanzia leo ni Muislamu. Wakati huo akiwa yupo ndani ya nyumba ya wazazi wake ambao sio Waislamu. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio story ikaendelea. Dar es Salaam ikajua kwamba kuna kijana wa aina gani, Tanzania na Afrika ikajua kwamba kuna kijana wa aina gani, na ziara zikaanzia hapo.
Asili yako ni wapi?
Arusha.
Arusha.
Naam.
Lakini umekulia Dar es Salaam.
Ndio.
Tugusie kidogo kwenye kila unalolifanya, huwaga kuna zile ups and down, kuna magumu, marahisi ambayo tunapata nafasi ya kuyapitia katika kipindi chako chote ambacho umekuwa ukitoa huduma toka pale mpaka hapo ulipofika.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm.
Hebu tushare na sisi zile changamoto katika utoaji wa ile huduma yako ulikuwa unaifanya.
Changamoto kwa kweli ni nyingi. Huduma ninayoifanya mimi ni dawa na dua. Dawa kwa maana ya kuwalingania watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waislamu kurudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu, na wasiokuwa Waislamu kuwaalika waingie katika Uislamu. Lakini ya pili ni dua, kwa sababu tunaishi ulimwenguni na tuna matatizo. Matatizo ya kiulimwengu na matatizo yanayosababishwa na aidha nguvu za giza, nguvu za kichawi na mashaitani. Na kama Waislamu tumepewa utaratibu wa namna ya kuyamaliza hayo matatizo. Kwa hiyo na huduma hiyo nayo pia ninaitoa kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia. Changamoto ni nyingi.
Kusema ule ukweli, changamoto kutoka kwa Waislamu wenyewe baadhi, changamoto kutoka kwa wasio Waislamu, lakini pia hata changamoto kwa wale wanaotumia nguvu za giza, kwa maana wanaotumia nguvu za kichawi.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Mathalan, amekuja mtu ambaye ametupiwa au amefanyiwa kitu cha kichawi, amerogwa kiufupi. Mtu yule wewe ukafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumtibia akawa salama, maanake kile alichotupiwa sasa wewe umeweza kukitoa, ukakitoa, yule mtu akabaki na afya yake, akawa ni mzima wa afya. Yule aliyemtupia lile jambo halitomfurahisha, kwa sababu anaona mitego aliyoitega sasa wewe umekwenda umeitegua, na pengine yeye alitumia nguvu kubwa sana kutega ile mitego.
Umetegua. Ndio, ndio.
Kwa hiyo atataka kujua huyu mtu kaponea wapi na nani kayafanya haya, lazima atakuandama.
Ndio.
Kwa hiyo matukio ni mengi sana tunayokutana nayo. Wengine wanakuja live kabisa, wanakwambia kwamba bwana, mimi ni hivi na hivi na hivi na hivi. Mwingine anakuja kwa njia anazoziweza yeye, kwa namna ambayo yeye ameizoea na kuja kukujaribu. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea na hii kazi na Mwenyezi Mungu anaendelea kutupigania.
Ndio. Naam. Umeniambia ulikuwa Mkristo, then ukabadilisha jina ukawa Muislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ukuamini kumtumikia Mungu katika Ukristo na ukafika muda ukasema kwamba hebu ngoja mimi nikamtumikie, lakini nikamtumikie katika Uislamu?
Mtangazaji, hiyo ni mada pana kidogo. Nachoweza kukujibu hivi sasa ni kwamba ulikuwa ni utashi wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo aliyotaka, kwa sababu umri wa miaka 3 kwa kawaida bado hajawa na maarifa na ufahamu wa kujua ipi njia sahihi na ipi si sahihi.
Si sahihi.
Hivyo basi, kwa umri wa miaka 3 kuweza kujitamkia mwenyewe kwamba jamani, mimi ni Muislamu kuanzia leo na sio tena Mkristo, mimi naitwa fulani kuanzia leo, na kuanza kusoma aya zilizomo katika kitabu kitukufu cha Qur'ani bila ya kwenda madrasa au kupelekwa popote pale. Hayo yote ilikuwa ni utashi na kadari ya mwenyewe Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ngumu kiasi gani watu kuweza kukuamini ulioaminisha wewe?
Haikuwa ngumu kwa sababu nilichokuwa nikikisema kilikuwa kipo. Kwa maana sikuleta jambo jipya katika Uislamu. Nilikuwa ninasoma aya ambazo zipo katika Qur'ani, hadithi za Mtume ambazo zipo katika vitabu vya hadithi. Cha kushangaza ni kwamba watu walikuwa wanashangaa mtoto wa umri huu aliyetoka katika mifupa ya wasiokuwa Waislamu ameweza kuyajua haya yote bila ya kwenda madrasa na kufundishwa, kitu ambacho si kawaida, jambo ambalo ilikuwa inatakiwa aende madrasa, aende chuo cha Kiislamu, ajifundishe kwa miaka kadhaa ndo aweze kuyajua haya.
Ndio.
Lakini huyu anayajua haya katika umri mdogo, tena bila ya kwenda katika chuo chochote kile cha Kiislamu. Kwa hivyo haikuwa ngumu kwa wao kuamini. Na hata alipokuja katika suala zima la dua ama maombi, pia haikuwa ngumu, kwa sababu kilichokuwa kinaombwa kilikuwa kinaonekana.
Kuna matukio yoyote ambayo ushakuyafanya yaliyoacha historia ukawa unakumbuka, tupate nafasi labda ya kushare na watu, inawezekana mwingine akawa hafahamu kama ndio yule?
Yapo. Yapo tukio kubwa ambalo limeacha alama mpaka hivi leo, na nasema sifa zote ziende kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mimi ni binadamu tu, kazi yangu mimi ni kuomba na Mwenyezi Mungu ndiyo mtendaji, sio mimi kwamba nimefanya, lakini niliomba na Mwenyezi Mungu akatenda. Ni msikiti wa Gaddafi uliopo Dodoma mjini, ambao unajulikana kama Masjid Gaddafi. Nakumbuka mwaka 1996 tulienda pale kwa ajili ya kufanya dawa, kulingania. Kulikuwa kuna msikiti mdogo unaitwa Masjid Quba, mdogo sana, ambao ulikuwa hata chini haujasakafiwa. Imamu wake ambaye nadhani mpaka hivi sasa bado atakuwepo hai katika mji wa Dodoma alikuwa anaitwa Sheikh Abdallah Ali. Wakazi wa Dodoma wa muda mrefu watakuwa wanamfahamu huyu bwana. Tulivyofika pale baada ya kufanya dawa, Sheikh Abdallah Ali ambaye alikuwa imamu wa huo msikiti mdogo akaniomba, Sheikh, fanya dua basi angalau hapa msikitini kwetu tupate wafadhili, angalau tupate mazulia, tunaswalia chini, vipande vya mikeka kadha wa kadha. Tukafanya dua. Baada ya kama siku mbili akatokea mfadhili kutoka Mombasa, akatuma mazulia ambayo yalitosheleza msikitini na mengine mpaka yakabaki. Lile tukio Sheikh Abdallah Ali na waumini wengine likawashtua. Sheikh Abdallah Ali akasema, kwa hili naamini kweli Mwenyezi Mungu anaweza kutenda miujiza, naomba utufanyie dua hapa, Mwenyezi Mungu ajalie pajengwe msikiti mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tukafanya tena dua. Baada ya kufanya dua, ikapita miezi na miaka kadhaa, Mwenyezi Mungu akajalia pale pamejengwa msikiti unaoitwa Masjid Gaddafi ambao upo mpaka hivi sasa tunavyozungumza.
Kuna lile tukio la Malawi, ulialikwa na rais wa Malawi wakati ule kama sikosei.
Naam, Dr. Bakili Muluzi.
Ile ilikuwaje?
Tulikuwa katika nchi ya Malawi katika harakati za kufanya dawa. Maelfu, mamia na maelfu ya watu walikuwa wakiingia katika Uislamu, lakini pia mamia na maelfu ya watu walikuwa wakipona maradhi yao kwa uwezo wa Allah, kutokana na dua tunazozifanya na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taarifa zikamfikia Mheshimiwa Dr. Bakili Muluzi ambaye alikuwa ni rais wa Malawi kipindi kile, na yeye akawa anataka kujua kwamba huyu mtu ni nani, anaweza kukusanya maelfu ya watu katika viwanja wakamsikiliza akiwa bado mtoto mdogo sana, anayeweza kufanya dua na watu wengi wakapona na mambo yao yakaenda.
Wa Malawi.
Akanialika Ikulu ambayo ilikuwa ni Lilongwe, alikuwa Lilongwe kipindi hicho. Akanialika Ikulu na yeye alikuwa na ya kwake, tukafanya dua, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu akamfungulia. Siwezi nikaenda sana in detail kutokana na hadhi yake yule bwana kwamba ilikuwa nini, lakini tulifika Ikulu na tukafanya dua na Mwenyezi Mungu akamfungulia.
Sawa. Sheikh Shariff, sasa hivi tunapozungumza mimi nawe tupo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Naam, tushamaliza kumi la kwanza lishapita. Sasa hivi tupo ndani ya kumi la pili. Maisha yanaendelea, funga bado inaendelea. Lakini kumekuwa kuna kauli nyingi sana katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huyu atakwambia uishi vile, kuna namna ya kuishi, namna ya kuishi. Kwa heshima yako leo mimi ningependa nifahamu kwako namna gani ya kuishi mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama vile ambavyo wamefaradhishiwa wale waliotangulia kabla yenu. Lengo na madhumuni ya haya yote ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tunaiona hapa common denominator ya funga yetu sisi pamoja na wale waliotangulia kabla yetu ni ucha Mungu. Mwenyezi Mungu ameshatuainishia tayari kwamba mtafunga mwezi wa Ramadhani ili mpate kujifunza ucha Mungu, ili mpate kuzitakasa nafsi zenu. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, miongoni mwa masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ameutafsiri huu ucha Mungu. Anasema attaqwa ala arba'a, ucha Mungu umegawanyika katika sehemu kuu nne. Haya maneno ya Sayyidina Ali, anasema kwanza kabisa alkhawfu minal jalili au alkhawfu bil jalili, kwanza ni kumuogopa na kumhofia Mwenyezi Mungu. Sayyidina Ali akaendelea tena katika uchambuzi wake wa neno ucha Mungu akasema, la pili, la kwanza alkhawfu minal jalili, la pili wal amalu bitanzil, ni kuhakikisha matendo yako yote yanakwenda sambamba na kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu, kwa maana kila unachokifanya cha halali kiwepo ndani ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, usiende kinyume na mafundisho yale aliyoyaleta Mwenyezi Mungu. Akaendelea na kusema la tatu, alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil waridha au alqanaatu bilqalili. Lakini pia miongoni mwa vitu vinavyompelekea mtu kuwa mcha Mungu ni kuridhika na hata kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Hapa ndipo panaposababisha matatizo mengi hata hivi sasa ulimwenguni. Tamaa, mtu kuwa na tamaa ya kupata kikubwa zaidi, tena wakati mwingine hata ambacho sio chake. Yani mtu yupo radhi hata achukue uhai wa mtu ili muradi tu aweze kupata milioni 10 yake, milioni 20 yake, milioni 30 yake. Ufisadi umetawala ulimwenguni, na miongoni mwa vianzilishi vya ufisadi mkubwa ulimwenguni hivi sasa ni kuwa na tamaa ya kuwa na kitu ambacho si chako. Hivyo basi Sayyidina Ali katika uchambuzi wake wa uchamungu akasema kukinai na kuridhika na kile anachokuruzuku Mwenyezi Mungu, kwamba hiki ndicho nilichopata na hiki ndiyo changu, kinyume na hiki si changu. Lakini mwisho kabisa na la nne, Sayyidina Ali akasema wal istidadu liyaumir rahil, ni kujiandaa na siku ya Kiyama au kujiandaa na siku ya wewe kuondoka hapa ulimwenguni. Unajiandaaje na hiyo siku? Ni katika kufanya ibada kwa wakati, kufanya ibada za faradhi kwa wakati na kuacha yale yote ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Lengo kubwa la hii Ramadhani ni sisi kujifunza uchamungu. Inasikitisha na inasikitisha sana kuona kwamba jamii kubwa ya Kiislamu tunakuwa wachamungu japo kwa kuigiza ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani ikiisha, siku ya kwanza ya Idi, vurugu zinazotokea mitaani sisi wenyewe nadhani tunajua hilo sio lengo la Ramadhani. Labda niwaase ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallama anavyotuambia kwamba Ramadhani inapofika mashaitani huwa wanafungwa na wanawekwa mbali na sisi ili tuweze kupata wasaa mzuri wa kufanya ibada. Inasikitisha sana kwamba pamoja ya kwamba mashaitani wanafungwa na kuwekwa mbali na sisi, sisi wenyewe hatubadiliki. Sheitani yupo mbali, kile kishawishi cha kukushawishi wewe ukafanye maasi sasa kimewekwa mbali na wewe, lakini wewe mwenyewe nafsi yako bado haitaki kubadilika. Leo hii mimi naweza nikaliita sheitani, mtanisamehe, lakini tuna sheitani la smartphone ambalo tunaishi nalo na tunaishi nalo.
Ili hapa yani, ili yani, ili yani.
Nazungumzia vitu ambavyo viko real, vipo, tunaishi nalo ndani ya majumba yetu. Si haramu kumiliki smartphone, lakini unaitumiaje? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, lakini unakuta mtu muda mwingi sana anautumia kuzunguka katika mitandao ya kijamii. Katoka Instagram kaingia Twitter, katoka Twitter kaingia Snapchat, na huko kote sio kwamba anajifunza mambo ya msingi, anafata udaku.
Sasa hivi kuna TikTok.
Mwezi ambao kumi ambalo unatakiwa ukae chini na umuombe Mwenyezi Mungu toba, unatakiwa ukae chini na utumie muda mwingi kufanya maghfira, kumuomba Mola wako msamaha.
Ndio.
Miezi 11 umekuwa ukitenda makosa, kaa chini, tumia kumi hili kumuomba Mungu msamaha. Lakini mtu yuko radhi atoe pesa yake aweke bando, ili mradi asikose umbea mtandaoni. Kutwa nzima anatumia muda mwingi sana katika smartphone. Na hivi watu wengi kutokana na hili janga la corona, mizunguko imekuwa imepungua. Kwa hiyo muda mwingi baadhi ya watu tunakuwa tupo majumbani. Badala ya kutumia fursa hiyo kusema kwamba sasa nina wasaa mzuri nisome angalau Qur'ani angalau sura moja kwa kila siku, tunashindwa. Lakini mtu udaku haumpiti. Instagram yupo, Facebook yupo, Snapchat yupo. Tunalikosa lengo la Ramadhani, tunalikosa lengo la kupata maghfira kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Darasa kubwa sana leo kutoka kwake Shariff Said John. Tunazungumza vitu vingi sana, umeweza kusikia zile fadhila nyingi alizoweza kuzifanya katika kile kipawa alichobarikiwa yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini pia tupo tunazungumza juu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani tuishi, namna gani tutende, yapi tuyaache, tuweze kuwa wasafi, japo tuweze kwenda na sambamba na kipindi hiki ambacho tupo. Lolote ungependa kushare na yeye, namba zetu zipo naziona hapo. Hii ni Micheza Kwao, combination bora na nzuri kabisa kwangu Edo Fabian pamoja na Sharifu wangu hapa, tupo tunazungumza. Hakika ni miongoni mwa show nzuri na bora vile vile, hupaswi kuikosa hata chembe moja na haipaswi kukupita. Sharifu, pia kuna kitu kinaitwa fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika hizi tunaonaga kuna vitu vingi sana vinafanyika. Tunaonaga kuna masuala ya kufuturisha, tunaonaga wengine wanaenda wanatoa misaada ya vitu mbalimbali. Tuizungumzie hizi fadhila zikoje na zina umuhimu gani katika kipindi hiki?
Labda nirudi katika msingi mzima wa Mwenyezi Mungu kutuamrisha sisi kutokula na kunywa na matamanio kwa kutwa nzima. Kwa nini ibada ya Ramadhani inahusisha njaa?
Inahusisha njaa
Lengo ni Mwenyezi Mungu kutukumbusha sisi kwamba huu mwezi tunaoshinda njaa, kuna baadhi ya watu haya ndiyo maisha yao. Hiki kitendo cha wewe kukaa kuanzia asubuhi, mchana, ukaja ukala jioni kabisa, tumbo likawa linafukuta kwa njaa, kuna baadhi ya watu haya ndiyo maisha yao ya kila siku anayoishi.
ya kila siku anayoishi.
Kwa maana basi tuwahurumie hawa ambao hawajaruzukiwa, kama ambao wanashinda na njaa kwa kutwa nzima, kama wewe Mwenyezi Mungu ameweza kukuruzuku kwa kile ambacho ndio maana Mtume sallallahu ta'ala alayhi wasallam amesisitiza sana katika suala zima la kutoa na kusaidia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana unakuta wenye nafasi wanachukua jukumu la kufuturisha wasiojiweza, sio kufuturisha matajiri wenzangu mimi, hapana, kufuturisha wasiojiweza. Hivi sasa tupo katika kipindi kigumu kiuchumi.
Ndio
Tanzania nzima inajua na dunia nzima inajua.
inafahamu.
Wafanyakazi na wafanyabiashara kila kona wanalalamika kwamba maisha yamekuwa ni magumu. Na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwa baadhi hata ya wafanyabiashara biashara zao huwa zinashuka, hivyo basi kuzidisha ugumu zaidi katika maisha. Tukumbuke kuna baadhi ya watu, kuna jamii ya watu kati yetu sisi, maisha yao ni magumu zaidi kuliko hata sisi ambao tunaweza tukatoka na kwenda kutafuta. Kuna mayatima, kuna wajane na kuna wazee wasiojiweza. Hawa watu katika kipindi hiki kigumu, basi kwa wao ni kigumu zaidi kuliko hata sisi ambao tunalalamika kipindi kigumu, lakini tunaweza kupata hata futari. Kwa bahati nzuri, mimi nilifanikiwa kutembelea katika baadhi ya vituo vya yatima katika mwezi huu wa Ramadhani kupata kujua hali yao. Si jambo la mara ya kwanza kufanya hivyo, huwa tunafanya hivyo. Nilifanikiwa kutembelea baadhi ya vituo vya yatima, kama kimoja kipo Vingunguti pale kwa Bimwana, kingine kipo Magomeni Kagera, Tuyata, na vituo kadhaa, siwezi nikataja vyote. Kiukweli ndugu zangu, wanaishi maisha magumu, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, vijana wanaishi maisha magumu sana sana sana, kitu ambacho kikanipelekea mimi mpaka kuongea na baadhi ya wapenda kheri wenzangu Waislamu kwamba jamani, tuwakumbuke hawa. Sisi ndio tunalalama maisha magumu, lakini alhamdulillah sisi tunapata cha kupeleka kinywani, tunapata riziki hata kama ni ndogo ya kupeleka mdomoni, lakini hawa wanaishi katika mazingira ambayo laiti kama ingelikuwa ni wewe na utu uzima wako ungeshindwa. Na walillahi alhamdu, nashukuru baadhi ya wadau wakanielewa na wakaweza kutoa walichokitoa, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa kufuturisha mpaka dakika hii vituo viwili tangu Ramadhani inaanza mpaka hivi leo, vituo viwili chini yetu sisi tunaendelea kuvifuturisha. Kwa yoyote atakayeona umuhimu wa kulifanya jambo hili popote pale alipo duniani, Tanzania, basi tushirikiane kwa pamoja kuweza kuwastiri hawa vijana.
Sharifu, umezungumza kile ambacho ulichokifanya, umezungumza makubwa yote ulioyafanya, lakini kuna kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa hasa katika kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Wapo watu wanaenda wanafanya hizo fadhila, wanatenda, anakuja anatupa taarifa, nimefanya 1 2 3. Lakini bado kuna kundi la watu linakuja linasema hapana, kufanya hivyo si sahihi. Ukienda ukimsaidia mtu, acha ibaki rohoni mwako, iwe siri yako wewe na yule uliyemsaidia. Leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, naamini kuna darasa kubwa tunaweza tukapata kwenye hili. Hebu tuweke sawa, ni sahihi au si sahihi pale mtu anapomsaidia mtu na kwenda kwenye publicity kusema nimesaidia 1 2 3 au nimemsaidia huyu huyu na yule?
Narudia tena, ni sahihi kwa wakati wake na si sahihi kwa wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema swadaka nzuri inayotolewa ni ile inayotoka kwa mkono wa kulia ambao hata mkono wa kushoto haujui.
Haupaswi kujua.
Maana yake hata jirani yako asijue kwamba wewe umetoa sadaka. Jambo la kwenda kutoa msaada kisha ukapiga picha au ukachukua video lina sababu kuu mbili. Lina sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kama wewe unaiwakilisha taasisi au kikundi cha watu fulani wahisani ambao wamejichangisha wakatoa, halafu wewe ukaenda kutoa kwa niaba yao. Siku hizi dunia imejaa wajanja wengi. Huwezi ukapewa kiasi cha milioni 2, milioni 3, ukaambiwa nenda kanunue vyakula, peleka katika vituo vya watoto yatima, halafu ukarudi huna hata ushahidi hata mmoja. Ukaenda tu na maneno hewa kwamba jamani, mlichonikabidhi nimeshafikisha. Watu watakuuliza tunathibitishaje?
Tunaonaje?
Tunaonaje? Wengine tuko mbali, wachangiaji wengine, mtu anachangia kutoka let's say kutoka UK, United Kingdom, hawezi kuja, anakuuliza mimi ninathibitishaje kwamba ulichopeleka ndicho na umepeleka kwa kiwango kama tulivyokupatia? Hivyo basi unalazimika kuchukua picha ama video ili iende public, ili hata yule aliyechangia aone kwamba kweli mchango niliotoa umefika kwa wahusika. Na hili si jambo geni. Mashirika yote ya misaada duniani ya Kiislamu na hata yale yasiyokuwa ya Kiislamu yanafanya huu utaratibu. Sababu kuu ya pili ni kuhamasisha. Unaweza ukawa wewe lifestyle unayoishi, unatoka asubuhi, umeamka, unaenda kazini, ofisini, unarudi Umeshachoka, unarudi nyumbani. Hauna ile exposure ya kuweza kujua kwamba kuna vituo fulani vya watoto yatima katika eneo fulani na wanaishi katika mazingira magumu kutokana na ubize wa kazi. Huwezi kujua. Pengine unayo nia ya kutaka kuchangia, lakini hujui, huna ile information ya kutosheleza. Na la pili, huna mtu wa kumwamini ambaye unaweza ukamkabidhi akafikisha kama inavyotakiwa. Kwa hiyo unapoona sasa kwamba ala, kumbe kuna vituo fulani, kumbe wana mahitaji fulani, na wewe sasa unahamasika kwamba hapa naweza nikapeleka cha kwangu na kikafika na mimi nikachangia kwa namna moja ama nyingine. Mazingira haya niliyosema awali ni sahihi na haina tabu, kwa sababu unapiga picha kwa lengo maalum, kwa uthibitisho, kwa kuhamasisha.
Naam. Sasa inakuwaje si sahihi?
Lakini inakuwa si sahihi. Kwa mfano, mimi binafsi kutoka mfukoni mwangu simwakilishi mtu au kundi la watu aina yoyote ile, ni pesa ya kwangu mwenyewe iliyotokamana na jasho langu. Nimeamua kuipeleka au kununua bidhaa na kupeleka katika kituo cha watoto yatima, nikapiga picha nikaituma katika mitandao ya kijamii. Huna wa kumthibitishia kwamba ulichonipa nimekipeleka, huna, kwa sababu ile ni pesa yako. Umeshanielewa vizuri? Hakuna kundi la watu ambalo litakuuliza tulichokupa kimefika, kwa sababu ile ni pesa ya kwako. Unapopiga picha na kuituma katika mitandao ya kijamii unaharibu, inakuwa ni ria, inakuwa ni show off. Unajionyesha kwa watu kwamba mimi fulani kwa pesa yangu nimefanya kitu fulani. Unakuwa umeharibu sadaka yako. Kwa mazingira haya inakuwa si sahihi. Kwa mazingira haya unatakiwa utoe asijue isipokuwa wewe anayepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wow. Mimi nimependa hiyo Sharifu. Na mimi ni kitu kizuri ambacho tumepata nafasi ya kuweza kujifunza leo, hasa katika kipindi hiki tulichopo cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini kuna fadhila nyingi sana tunatakiwa tufanye, kuna wengi wenye uhitaji tunatakiwa tuwasaidie, na kuwasaidia ni sisi, ni mimi na wewe ambao Mungu katupa utimilifu wa mwili na kiakili, lakini pia anatupatia kile kidogo kila siku. Kwa hiyo si haba si mbaya tukasema hiki kidogo tujaribu pia kugawana na wenzetu, lakini si lazima kama umekitoa mfukoni mwako ukienda kumsaidia mtu uanze kuchukua na selfie kabisa kwamba nimetoa. Hapana. Lakini kama tumeungaunga ndugu jamaa na marafiki, tumeenda tumetoa, mwakilishi katuwakilisha, si mbaya tukapata ile kama ni ushahidi. Hayo si maneno yangu, ni maneno kwake Sheikh Shariff Said John. Wewe una nafasi ya kuweza kucomment kwa kile ambacho alichoweza kuzungumza. Mimi natamani tuzungumze vitu vingi sana, tupige story nyingi sana, lakini pia muda umekuwa sio rafiki sana. Tukiwa tunaelekea mwisho, labda binadamu kumkumbusha si kitu kibaya. Labda nini ambacho ungependa kuwakumbusha kwa wale ambao waliojisahau, hasa katika kipindi hiki tulichopo chenye maana kubwa sana katika dini ya Kiislamu?
Ndugu zangu Waislamu, hata wale msiokuwa Waislamu, huu ni ukumbusho wangu kwenu, naomba muupokee na muufanyie kazi, hata pale ikitokea kwamba mimi nimedondoka leo na kubadilishwa jina na kuitwa marehemu, basi huu ukumbusho ubakie mioni mwenu na katika nafsi zenu kwa ajili ya akhira yenu. Popote pale ulipo Tanzania, nje ya Tanzania, duniani, kama kuna kituo cha watoto yatima karibu, si vibaya hata ukanunua kilo 2 za mchele, peleka. Si vibaya hata ukipata kiroba cha viazi, peleka. Si vibaya hata ukipata lita 1 ya mafuta, wapelekee. Alhamdulillah, na shukrani inayotoka kwao ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Inaweza ikawa ndio ufunguo wa wewe kusamehewa dhambi zako, ukawa ndio ufunguo wa wewe kuweza kuingia peponi. La, huna nafasi. Sisi tumeandaa utaratibu wa kufuturisha vituo vya yatima chini ya taasisi yangu. Una kiroba cha mchele, tutafute, tuambie kipo sehemu gani, tutatuma watu watakuja watakichukua, tuweze kuwastiri hawa yatima. Una kiroba cha unga, tuambie uko wapi, tutavifata sisi wenyewe hapa hapa Dar es Salaam. Waliokuwa nje ya Dar es Salaam wanaweza utaratibu wowote ule ambao unaweza ukahisi kwamba sisi unaweza ukatufikia, basi tutapokea na kufikisha kama vile ambavyo sisi mmekuwa mmetuamini. Allah Allah, tuwakumbuke yatima. Allah Allah, tuwakumbuke yatima.
Sheikh Sharif, mimi nimemaliza bwana. Kuna ambacho unanidai ungependa uzungumze cha kumalizia?
Karibu katika Uislamu.
Asante. Kama umekuwa, inawezekana hata mimi nitakuwa, kwa sababu Mungu tunamtumikia ni mmoja.
Inshallah. Inshallah.